Utakayoyasikiza mchana leo katika matangazo ya rubaa za kimataifa ni pamoja na watu zaidi ya 30 wamefariki baada ya mgodi kuporomoka huko nchini Kongo. Lakini je, uhusiano wa Syria na Israel utarudi upya? Hayo tutajadili baadaye.
Kwa mujibu wa maelezo ambayo ametoa yeye mwenyewe Rais Ahmad Shara kwamba nchi yake imeanza kuwa na mazungumzo na Israel, lakini ana msimamo wake wa msingi wa kwamba ili kuweza kufikiria suala la kuwa na uhusiano wa kijeshi na kiusalama na Israel na pengine hata kufikia hiyo hatua ya kuanzisha uhusiano rasmi na Israel kama yalivyofanya mataifa mengine ya Kiarabu, ni lazima kwanza Israel iondoke katika maeneo ya Syria inayoyakalia kwa mabavu.
Pamoja na hayo pia wachambuzi watazungumza kuhusiana na kashfa ambayo inaendelea kuliandama shirika la habari la Uingereza BBC, ambapo waliediti ama walihariri sauti ya Rais Donald Trump katika kile ambacho alidai kwamba anachochea vurugu, kumbe ndivyo sivyo.
We're going to walk down, and I'll be there with you, and we fight. We fight like hell. Walk down, and I'll be there with you. We're going to walk down. We're going to walk down. Anyone you want, but I think right here we're going to walk down to the Capitol.
Mimi ni Awadhi Rashidi na matangazo haya yanaruka mbashara kupitia kurasa zetu za Facebook na YouTube kwa jina la Arusha One Radio. Maoni yako ni sehemu ya kipindi hiki, tuandikie kupitia 0752270000 na tuanzie kule nchini Marekani ambapo tunafahamishwa kuwa Rais wa Marekani Donald Trump amesema atazungumza na Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ili kupunguza mvutano na wasiwasi unaoongezeka kuhusu kuzuka kwa vita kati ya taifa la Marekani pamoja na Venezuela. Zaidi na mwanahabari wetu Aminiel Samuel.
Kwa muda mrefu Trump amemtuhumu Maduro kuendesha magenge ya biashara ya dawa za kulevya yenye uhusiano wa kigaidi, tuhuma ambazo Maduro amezikanusha vikali. Huenda tukawa na mazungumzo fulani na Maduro na tutaona atakavyokwenda, Trump alisema siku ya Jumapili kwa Florida kabla ya kupanda ndege kuelekea Washington. Wao wanataka kuzungumza, aliongeza Rais Trump. Rais wa Marekani alirudia pia madai yake ya kwamba serikali ya Venezuela inaisaidia magenge yanayosafisha dawa za kulevya kuingia Marekani na kwamba imewachia huru mamia kwa maelfu ya wahalifu wenye kutumia nguvu kuvuka mpaka wa kuingia nchini mwake. Alisema kuwa hatua ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kuiorodhesha Cartel de los Soles kama shirika la kigaidi la kimataifa inaruhusu Marekani kulenga shabaha za kundi hilo hata ndani ya ardhi ya Venezuela. Inaturuhusu kufanya hivyo, lakini hatujasema kwamba tutafanya hivyo, Trump alisisitiza. Tangu mwezi Septemba, Marekani imefanya mashambulizi kwenye zaidi ya vyombo 20 vinavyodaiwa kuwa vya magenge ya dawa za kulevya katika maji ya kimataifa ya bahari ya Caribbean, na pia imetuma jeshi kubwa la majini kwenye eneo hilo, ikiwemo ndege meli ya USS Gerald R. Ford mnamo mwezi Agosti. Trump aliongeza zawadi kwa atakayesaidia taarifa za kukamatwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro hadi kufikia dola milioni 50. Kwa upande wake, Maduro ameendelea kukanusha tuhuma za usafirishaji wa dawa za kulevya na ameionya Marekani dhidi ya kuanzisha vita vya kichaa. Hapana tena vita visivyoisha, hapana tena vita visivyo na haki, hapana tena Libya, hapana tena Afghanistan, Maduro aliambia shirika la habari la CNN wakati wa mkutano wa hadhara mjini Caracas siku ya Alhamis. Kufuatia kuongezeka kwa majeshi ya Marekani katika ukanda wa Karibi, Maduro ameweka jeshi la nchi yake katika hali ya tahadhari ya juu na kuanzisha mazoezi kadhaa ya kijeshi. Nikiripoti rubaa za kimataifa, mimi ni Aminiel Samuel.
Taarifa ya mwanahabari wetu Aminiel Samuel sasa inatupeleka Ulaya Mashariki ambapo waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema jumuiya ya Ulaya EU inapaswa kutafuta suluhu la kidiplomasia kuhusu mgogoro wa Ukraine kwa sababu kuendelea kuihudumia kifedha Ukraine kunaangamiza bara la Ulaya kiuchumi. Hayo na mengine mengi kuhusu mzozo wa Ukraine, huyu hapa mwanahabari wetu kinara Amina binti Yahaya na ripoti hii.
Akizungumza kwenye mahojiano na waandishi wa habari wa Ujerumani, Matthias Döpfner, Orban amesema ni wazimu kuendelea kutuma fedha Ukraine ili hali tayari EU imetekeleza euro bilioni 185 sawa na takriban dola bilioni 215 tangu mzozo kati ya Moscow na Kiev kuanza Februari 2022. Jambo la msingi ni kwamba vita hivi vinaumiza Umoja wa Ulaya kiuchumi. Tunafadhili Ukraine ambayo haina nafasi ya kushinda vita, na wakati huo huo kuna kiwango kikubwa cha ufisadi, ili hali sisi hatuna fedha za kufufua uchumi wetu Tunaumia kutokana na kukosa ushindani, alisema. Orban amesema viongozi wa mataifa ya EU wamekosea kabisa kuamini kwamba kuendelea kwa vita kutaleta mabadiliko mazuri mstari wa mbele na hivyo kutoa mazingira bora ya mazungumzo. Hali ya muda na mazingira yanamfaa zaidi Urusi kuliko sisi, alisema. Serikali ya Orban ni miongoni mwa serikali chache ndani ya EU zilizokataa kutuma msaada wa kijeshi kwa Ukraine na sasa unaitaka EU irudi kwenye diplomasia. Alidokeza kuwa amani inaweza kuwa karibu sana endapo Brussels itaungana na juhudi za Rais wa Marekani Donald Trump kukomesha mapigano. Hebu tufungue njia huru ya mawasiliano na Urusi. Waacheni wa Marekani wazungumze na Warusi, kisha wa Ulaya pia wazungumze nao, halafu tuone kama tunaweza kuainisha msimamo ya Marekani na Ulaya, alisema. Urusi imekuwa ikisisitiza kuwa iko tayari kwa suluhu ya kidiplomasia, lakini makubaliano yoyote lazima yashughulikie chanzo cha mgogoro na yajumuishe dhamana kwamba Ukraine haitajiunga na NATO, pamoja na masharti ya kuondoa silaha kwenye upande wa mashariki na kutambua hali halisi ya maeneo yanayodhibitiwa sasa na jeshi la Urusi. Moscow imesema iwapo Kiev na nchi za magharibi hawatatoa mapendekezo ya maana, basi haina chaguo ila kuendelea kufikia malengo yake kwa kutumia nguvu za kijeshi. Wakati hayo yakijiri, Rais wa Finland Alexander Stubb amesema hana matumaini kuwa usitishaji mapigano au mazungumzo mapya ya amani kati ya Kiev na Moscow yanaweza kufanyika mwaka huu. Akizungumza na shirika la habari la Associated Press, Stubb alisema Ukraine imeacha mazungumzo ya moja kwa moja na Urusi kutokana na kukosekana kwa maendeleo kwenye mazungumzo hayo. Sitarajii usitishaji wa mapigano au kuanza kwa mazungumzo ya amani labda kufikia Februari au Machi mwakani. Aliwataka wafadhili wa Ukraine kuongeza shinikizo kwa Urusi na kuendelea kuongeza msaada wa kifedha na vifaa vya kijeshi. Alisema pia ana matumaini Rais Zelensky atafikisha kashfa kubwa ya ufisadi iliyotikisa kampuni ya umeme ya serikali inayotegemea msaada wa kigeni. Kashfa hiyo imepelekea mawaziri wawili kufutwa kazi na mshirika wa muda mrefu wa Zelensky, Timur Mindich, kukimbia nchi. Baadhi ya viongozi wa Ulaya wameelezea kuchukizwa na kiwango cha ufisadi wa mfumo nchini Ukraine. Waziri Mkuu msaidizi wa Italia, Matteo Salvini, alisema hataki fedha za walipa kodi wa Italia kulisha ufisadi unaodaiwa kutokea Kiev. Hayo yakijiri, seneta wa Marekani Rand Paul amemshutumu Rais Donald Trump kwa kukaa kimya kuhusu kashfa kubwa ya ufisadi inayomhusisha mshirika wa karibu wa Rais Vladimir Zelensky. Wiki iliyopita, taasisi ya kupambana na ufisadi Ukraine zilidai kuwa Timur Mindich, rafiki wa zamani wa biashara wa Zelensky, aliongoza mpango uliokwapua dola milioni 100 kupitia zabuni ya kampuni ya umeme ya Energoatom. Mawaziri wawili tayari wamejiuzulu na Mindich anatuhumiwa kukimbia nchi ili kukwepa kukamatwa. Paul aliandika kwenye X akisema Trump yuko kimya kuhusu kashfa ya dola milioni 100 nchini Ukraine, akisisitiza tena hoja yake ya kuwepo mkaguzi maalumu wa kufuatilia fedha zinazotumwa Kiev. Mimi ni Amina Yahaya wa Rubaa za Kimataifa.
Tukitoka katika mzozo wa Ukraine sasa turejee katika ukanda wa nchi za maziwa makuu na moja kwa moja tuelekee kule Bujumbura nchini Burundi, ambako taarifa zinaeleza kwamba huko nchini Burundi matukio ya watu kupatikana wameuawa yamezidi kuongezeka, huku uchunguzi dhidi yake ukikosa kuzaa majibu ya kuridhisha kwa wananchi, na hali hiyo imezidi kuwatia hofu wananchi wa mikoa mbalimbali ya taifa la Burundi. Zaidi na mwanahabari wetu Joel Leonard ambaye amekuwa akiangazia kwa karibu siasa za kanda.
Kisa cha hivi karibuni kinahusu kupatikana kwa mwili wa General Gikakuru mwenye umri wa miaka 45 na mama wa watoto watatu aliyepatikana amekufa katika kijiji cha Maku wilaya na mkoa wa Gitega. Kwa mujibu wa shahidi aliyekuwepo eneo la tukio, mwili huo ulikutwa umbali wa mita 12 kutoka nyumbani kwake. Taarifa hizo zimethibitishwa na Audience Nkurukie, kiongozi wa kijiji cha Maku, aliyesema kuwa mazingira ya tukio bado hayajulikani. Uchunguzi unaendelea, alisema, akibainisha kuwa hadi sasa hakuna mtumiwa aliyekamatwa, huku mwathirika akizikwa siku hiyo.
Lakini miongoni mwa jamii hali ya wasiwasi imeongezeka. Wakazi kadhaa wanaamini kuwa Generose Gakuru aliuliwa akiwa amefungwa na sasa wanaitaka serikali kufanya uchunguzi huru ili kubaini ukweli kuhusu tukio hilo la kusikitisha. Mauaji hayo yanakuja wiki moja tu baada ya kupatikana kwa mwili wa Donavine Nibizi mwenye umri wa miaka 52 aliyepatikana Novemba 7 mwaka 2025 kwenye mto wa Mukunda chini ya kilima cha Mugano katikati ya wilaya ya Gishubi. Tukio hili linakuja juu ya kisa kingine cha kutisha kilichotokea huku Buheka, ambapo mwanamume mmoja aliviziwa na watu waliokuwa na visu na kudungwa visu kadhaa kwenye mbavu. Hata na hivyo amenusurika kifo. Wakati hayo yakijiri, matukio ya kutisha yanaendelea kuripotiwa katika wilaya ya Cibitoke katika mkoa wa Bujumbura. Siku ya Alhamisi ya Novemba 13, miili mingine miwili ilipatikana kando kando ya mto Nyamagana karibu na eneo la zamani la uchimbaji dhahabu. Wakazi wanasema matukio hayo yanazidi kuongeza hofu na wasiwasi miongoni mwa wakazi hao. Kiongozi wa eneo la Buhindo alithibitisha kuwa polisi wameanza uchunguzi ili kubaini ukweli na kubaini wahanga. Tangu mwaka uanze, takribani miili 10 imepatikana katika wilaya ya Cibitoke kwa mujibu wa hesabu za shirika la habari la Source Media. Mimi ni Joel Leonard, Arusha One Radio.
Tukitoka huko nchini Burundi sasa tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo watu 32 wamepoteza maisha baada ya mgodi wa madini ya cobalt kuporomoka katika eneo la uchimbaji la Kalando ndani ya machimbo ya Mulondo katika jimbo la Lualaba katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama ambavyo mwanahabari wetu Doris John anatufahamisha.
Watu 32 wamepoteza maisha baada ya mgodi wa kobalti kuporomoka katika eneo la uchimbaji la Kalando ndani ya machimbo ya Mulondo katika jimbo la Lualaba, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa mujibu wa mamlaka, ajali hiyo ilitokea baada ya milio ya risasi iliyodaiwa kufyatuliwa na walinzi wa usalama wa mgodi, hatua iliyosababisha wachimbaji kukimbia kwa hofu na hatimaye kutumbukia kwenye shimo la mgodi. Akizungumza Jumapili, waziri wa mambo ya ndani wa Lualaba Roy Kaumba Mayonde alisema kuwa licha ya marufuku kali ya kuingia mgodini kutokana na mvua kubwa na hatari ya maporomoko ya ardhi, wachimbaji haramu walilazimisha kuingia katika eneo hilo. Alifafanua kuwa msongamano na mbio za wachimbaji vilisababisha daraja la muda walilokuwa wametengeneza kuvuka mtaro uliojaa maji kuanguka na kusababisha maafa. Mamlaka zinasema miili 32 tayari imeopolewa huku shughuli za uokoaji zikiendelea kutafuta manusura au miili zaidi. Picha zinazotapakaa mitandaoni zinaonyesha miili ya wachimbaji ikiopolewa huku wakazi wa eneo hilo wakishuhudia tukio hilo kwa huzuni. Katika taarifa zao, viongozi wa eneo hilo wamewasihi wachimbaji wadogo kutumia mpango wa serikali wa mafunzo mbadala hasa katika biashara ya kilimo ili kuepuka kurudia visa kama hivyo vinavyosababishwa na uchimbaji haramu wa madini. Ajali za migodini ni za kawaida nchini DRC Congo, ambapo inakadiriwa kuwa watu milioni 1.5 hadi 2 hufanya kazi katika migodi isiyodhibitiwa inayoliwezesha soko la kimataifa kupata kobalti, shaba na madini mengine muhimu. Doris John, Arusha One Radio.
Tukitoka huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa tuelekee Mashariki ya Kati ambapo waziri wa usalama wa kitaifa nchini Israel mwenye msimamo mkali wa Kizayuni Itamar Ben-Gvir amesema kwamba hakuna watu wanaoitwa Palestina, kauli ambayo aliitoa wakati Baraza la Usalama la Umoja Mataifa likijiandaa kupiga kura kuhusu hatua inayofuata ya mpango wa amani wa Gaza uliofadhiliwa na Marekani. Mkuu wa kitengo cha habari Theophan Ngitu anatufahamisha zaidi.
Waziri wa usalama wa taifa wa Israel mwenye msimamo mkali Itamar Ben-Gvir amesema kuwa hakuna watu wanaoitwa Palestina, kauli ambayo alitoa wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likijiandaa kupiga kura kuhusu hatua inayofuata ya mpango wa amani wa Gaza unaofadhiliwa na Marekani. Baraza la Usalama linatarajiwa kupiga kura kuhusu rasimu ya azimio iliyoandaliwa na Marekani na kuungwa mkono na nchi kadhaa za Kiarabu na Kiislamu. Nchi hizo zinasema azimio hilo linatoa njia ya kuelekea kujitawala kwa Wapalestina na kuundwa kwa taifa lao. Katika ujumbe mrefu alioweka kwenye mtandao wa X siku ya Jumamosi, Ben-Gvir ambaye pia anaongoza chama cha taifa mkali Otzma Yehudit Alisisitiza kwamba hakuna kitu kinachoitwa watu wa Palestina, akidai kuwa utambulisho wa Kipalestina ni uvumbuzi usio na msingi wowote wa kihistoria, akiolojia au wa ukweli. Alidai kuwa Palestina ni mkusanyiko tu wa wahamiaji kutoka nchi mbalimbali za Kiarabu waliokuja katika ardhi ya Israel na hivyo hawawezi kuchukuliwa kama taifa. Aidha, alisema hawastahili kupewa zawadi yoyote kwa ugaidi, mauaji na ukatili wanaodaiwa kuusambaza, hususan Gaza. Kwa mujibu wake, suluhisho pekee ni kuhamasisha uhamiaji wa hiari wa Palestina. Waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich naye alitoa wito kama huo, akimtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuwaambia ulimwengu waziwazi kwamba taifa la Palestina halitawahi kuanzishwa. Kwa sasa Palestina inatambuliwa kama taifa na nchi 157 zikiwemo baadhi ya nchi zenye viti vya kudumu katika Baraza la Usalama, ingawa Netanyahu mwenyewe alisema mwezi Septemba kuwa hakutakuwepo na taifa la Palestina upande wa magharibi wa mto Jordan. Hapo nyuma alijaribu kujitenga na matamshi makali ya Ben Gvir na Smotrich ambao wanaripotiwa kutoshirikishwa katika baraza lake maalum la vita. Urusi kwa upande wake imesisitiza kwamba maazimio kuhusu Gaza yanapaswa kuendelea kusisitiza suluhisho la mataifa mawili na njia ya kuanzishwa kwa taifa la Palestina lenye uwezo wa kusimama. Haya yanajiri wakati jeshi la Israel likiua Wapalestina watatu huko Gaza, wakati eneo hilo la pwani likikumbwa na mvua kali zilizofurika kwenye mahema duni yanayowahifadhi maelfu ya watu waliokosa makazi bora kutokana na kuendelea kuzuiwa kwa msaada wa Israel. Chanzo katika hospitali ya Nasser kiliambia Al Jazeera siku ya Jumapili kuwa watu watatu waliuawa baada ya Israel kushambulia eneo la mashariki mwa Khan Yunus kusini mwa Gaza. Siku hiyo hiyo Israel pia ilishambulia kitongoji cha Zeitun katika Gaza City pamoja na maeneo ya karibu na mji wa Rafa. Mwandishi wa Al Jazeera kutoka Gaza City, Ibrahim Al-Khalil, alisema jeshi la Israel bado linashambulia maeneo yaliyo ndani ya kile kinachoitwa mstari wa manjano, eneo linaloonyesha mpaka wa sehemu ambazo wanajeshi wamejiondoa kwa mujibu wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kwa mujibu wa Al-Khalil, hali ya wakazi wanaoishi karibu na mstari huo inazidi kuwa mbaya zaidi kwa sababu jeshi linaendelea kubomoa majengo huku watu wakikabiliana na mafuriko kwenye makazi ya muda yasiyo na uimara. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina limesema kuwa familia 13,000 ambazo nyumba zao zilibomolewa katika mashambulizi ya Israel kwa kipindi cha miaka miwili sasa zinajikuta kwenye hali ya baridi kali na mafuriko kwenye makazi duni yasiyotosha. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha zaidi ya 80% ya majengo na nyumba Gaza zimeharibiwa au kuteketezwa tangu vita kuanza. Pamoja na hayo, Israel inazidi kuzuia kuingia kwa mahema na nyumba za muda licha ya kusitishwa kwa mapigano, hatua ambayo ilitarajiwa kuruhusu mtiririko mkubwa wa misaada. Mkurugenzi wa mawasiliano wa shirika hilo Tamara Alrifai alisema Israel imeweka masharti makubwa kuhusu vitu vinavyoweza kuingia Gaza, ikizuia vifaa vinavyoonekana vinaweza kutumika kijeshi. Israel inazuia vitu vingi ambavyo vinahitajika sana, hasa wakati huu wa baridi kali, alisema. Mwandishi mwingine wa Al Jazeera, Hani Mahmoud, aliripoti kuwa mvua imenyesha kwa siku mbili mfululizo na wakazi wanasema maji yanaingia kila upande. Kwa wale wanaoishi kwenye mabaki ya majengo yaliyobomolewa, kila kitu kinavuja na kuna hofu majengo yanaweza kuporomoka kutokana na mvua nzito. Wale walioweka mahema karibu na pwani wako hatarini kusombwa na mawimbi makubwa. Mmoja wa wakazi waliokimbia makazi yao, Abdurrahman Asiliya, aliambia Al Jazeera, mahema yote yamejaa maji, godoro, chakula, maji, nguo, kila kitu kimeloa. Tunaomba msaada wa mahema mapya angalau yatulinde dhidi ya baridi. Tangu kusitishwa kwa mapigano mwezi uliopita, watu 266 wameuawa na wengine 635 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Israel na kuongeza idadi ya vifo ambayo sasa inakaribia 70,000. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliambia baraza lake la mawaziri kuwa hajui ni muda gani usitishaji huu wa mapigano utaendelea na kwamba bado wanatarajia Hamas kurudisha mabaki ya mateka watatu. Kikosi cha kijeshi cha Hamas, Qassam Brigades, kinashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kutafuta mabaki ya mateka chini ya vifusi. Wakati hayo yakitokea Gaza, vurugu katika Ukingo wa Magharibi zimeendelea bila kukoma. Katika uvamizi wa kambi mbili, jeshi la Israel liliwaua vijana wawili. Katika kambi ya Fara kusini mwa Tubas, askari walimpiga risasi Jadallah Jihad Juma Jadallah, mwanafunzi wa darasa la 9 mwenye umri wa miaka 15, na kuwazuia wahudumu wa afya kumsaidia, kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina Wafa. Katika tukio tofauti, jeshi pia lilimuua Hassan Shakas wakati wa uvamizi katika kambi ya wakimbizi wa askari mashariki mwa Nablus, kwa mujibu wa Msalaba Mwekundu wa Palestina. Rubaa za kimataifa, Teofan Ngitu.
Taarifa ya Teofani Ngitu inatufikisha saa 7 na dakika 26 saa za Afrika Mashariki. Kwingineko ni kuwa ziara ya kwanza rais mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa hivi karibuni nchini Marekani imeibua upepo mpya wa matumaini na maswali makali kwa wakati mmoja. Baada ya anguko la utawala wa miongo kadhaa wa familia ya Al-Assad mwaka jana, dunia inashuhudia sura mpya ya diplomasia ya Damascus ikijengwa upya hatua kwa hatua. Lakini nyuma pazia la maneno matamu ya maridhiano, wachambuzi wanahoji, je, safari hii ya kihistoria inaweza pia kuwa ishara ya mwanzo wa mabadiliko makubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kufunguliwa kwa mahusiano ya kidiplomasia kati ya Syria na Israel, taifa ambalo limeendelea kushikilia maeneo ya Syria kwa miongo kadhaa. Katika muktadha huo, tuko na Abdul Fatah Musa, mwandishi wa habari mwandamizi na mchambuzi wa siasa kutoka Teherani nchini Iran, ambaye anatupa taswira kamili ya mchezo huu mpya wa nguvu katika Mashariki ya Kati.
Suala zima la uhusiano wa Syria na Marekani na wakati huo huo na Israel. Tunajua kwamba Rais Donald Trump, kama inavyoeleza Israel yenyewe na hasa waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu, wanasema ndiye rafiki mkubwa zaidi katika historia ya Marekani au baina ya marais wote wa Marekani. Trump ndiye mtu ambaye amekuwa ni muungaji mkono wa kiwango cha juu kabisa kwa Marekani. Na katika hili tusisahau kwamba Rais Trump, kinyume na marais wote waliopita wa Marekani pamoja na maazimio ya Umoja wa Mataifa, yeye ametambua rasmi eneo la miinuko ya Golan la Syria ambalo linakaliwa kwa mabavu na Israel kwamba hilo ni eneo rasmi la Israel, hatua ambayo bila shaka inaifanya au inaufanya mvutano na mgogoro baina ya Israel na Syria uwe tata zaidi, na hasa tukizingatia kwamba baada ya kuangushwa utawala wa Rais Bashar al-Assad wa Syria, utawala uliopita, ni kwamba Israel ilitumia fursa hiyo kuzidi kujizatiti kijeshi ndani ya ardhi ya Syria katika upande wa kusini, na hadi sasa imebaki kuwa huko. Kwa hivyo suala la kwamba uhusiano mpya ambao umefunguliwa ukurasa wake katika safari hii ya Rais Ahmad Ashara huko Washington na mazungumzo yake na Rais Trump huko White House. Kwa upande mwingine, katika majukumu ambayo anaonekana amejibebesha na anakusudia kuyashughulikia Rais Trump ni hili moja la msingi, kwamba kuona suala la mzozo na mvutano wa mgogoro wa muda mrefu baina ya Israel na Syria nao pia unaweza kupata suluhisho, hasa hasa katika huu msimamo wake wa kuhakikisha nchi nyingi za Mashariki ya Kati, za ulimwengu wa Kiarabu na za Kiislamu kwa ujumla zinajiunga na kile alichokianzisha kama mkataba wa Abraham au Abraham Accord, ambao lengo lake ni kutaka kuona nchi nyingi zaidi za ulimwengu wa Kiarabu zinaitambua Israel, zinaanzisha uhusiano rasmi wa kidiplomasia na Israel. Na hiyo ni jambo ambalo bila shaka lengo lake moja ni kuona kwamba Israel inakuwa na sauti kubwa katika eneo hili la Mashariki ya Kati. Lakini tusisahau pia kwamba msimamo wa Israel wenyewe kimsingi si kuridhika kuwa na uhusiano mzuri na majirani zake, lakini zaidi kuna bado ile ndoto ya Israel kujipanua kijeshi katika eneo hili, na hilo ndio jambo ambalo tunaweza tukasema kwamba kila tukiangalia hii ndoto ya Rais Trump, sijui ni kwa kiwango gani itaweza kufanikiwa kuwa ni chanzo cha kupatikana uthabiti katika eneo hili badala ya kuwa ni chanzo cha kupatikana mvurugiko mkubwa zaidi wa usalama katika eneo hili. Kwa kweli nafasi ya Syria yenyewe katika hichi kinachoitwa vita vya kupambana na makundi ya kigaidi ni kitu ambacho kwanza chenyewe kina utata, kwa sababu tukumbuke kwamba Marekani hiyo hiyo ambayo ilikuwa ikimtambua Ashara kama ni gaidi ambaye kichwa chake kina thamani ya dola milioni 10 za Marekani na kutaka kuhakikisha kwamba ikipata taarifa hizo inamaliza, ndiyo hiyo hiyo sasa ambayo imebadilika na kumkaribisha katika ikulu ya White House, pamoja na kwamba Rais Trump mwenyewe amesema kwamba kila mtu ana historia yake yenye misukosuko ya huko nyuma, lakini la msingi sasa tuangalie hapa na kuelekea huko mbele. Kwa hivyo linapokuja suala zima la kusema kupambana na makundi ya kigaidi, hata Ahmad Shara mwenyewe anaonekana kwamba atakuwa ana mvutano wa ndani anaokabiliana na uungaji mkono wake, kwa sababu Kuna makundi yanayotambulika kama makundi yenye misimamo ya Kiislamu, makundi kama Ikhwanul Muslimin ambayo ndani ya Syria yenyewe linapatikana, na hilo ni kundi ambalo kimataifa sasa mataifa kadhaa ya Kiarabu ukiachilia mbali yasiyokuwa ya Kiarabu yamelitambua au kulitaja kwamba ni kundi la kigaidi, pamoja na kwamba linajulikana kwamba kwa karne kadhaa ni kundi ambalo au kwa miaka mingi sana linajulikana kwamba ni kundi ambalo limekuwa likiendesha harakati za Kiislamu kwa mtazamo wa kisiasa bila kutumia mabavu au nguvu za kijeshi. Kwa hivyo hii nafasi ya kusema kwamba katika hili Syria itakuwa na nafasi gani, tunaweza tukasema kwamba sehemu kubwa sana Syria sasa imepunguza nguvu na ushawishi wa baadhi ya makundi kama Hizbullah, ambayo wakati Iran ilipokuwa inasatwa na ushawishi mkubwa ndani ya Syria ilikuwa na nafasi nzuri sana kuweza hata kusaidia harakati za upatikanaji au uhamishaji wa silaha za Iran kuipelekea Hizbullah kupitia kwenye ardhi ya Syria, kitu ambacho bila shaka kwa sasa kukatika kwake kutakuwa na taathira kupunguza nguvu, ushawishi na nguvu ya kijeshi ya Hizbullah. Lakini kusema kwamba Syria yenyewe moja kwa moja kuweza kusaidia hilo au kuisaidia Marekani katika mapambano hayo ambayo wengine wanayakosoa kwamba ndani yake yanachanganyika na sera za kiunduma kuwili katika kutafsiri hasa magaidi ni nani na ugaidi ni nini, lakini kwa ujumla ni kwamba nafasi yake haitokuwa na nguvu kwa kuzingatia kwamba hivi sasa bado Syria yenyewe inajikongoja sana kutokuwa na uwezo wote wa kijeshi, kutokuwa na uwezo wote wa kiuchumi, ambapo hata askari wake wenyewe sasa hivi wamekuwa wanapata mafunzo kupitia Uturuki kwa ajili ya kuweza kujizatiti na kuweza kudhamini usalama wa ndani ya Syria kwenyewe. Katika kadhia hii nzima, Rais Ahmad Shara wa serikali ya mpito ya Syria amekuwa au atakuwa katika hali ngumu ya mvutano baina ya masuala yake ya ndani na masuala ya kikanda pamoja na masuala ya kimataifa. Pamoja na kwamba yeye mwenyewe ameonekana kwamba anajaribu kuleta hali ya mlingano wa kujenga mahusiano yenye mlingano wa nguvu baina ya madola ya kikanda na vile vile madola ya kimataifa, ingawa katika upande mmoja tumeona hapa kwamba mpaka sasa amejitenga au serikali yake imejitenga kikamilifu na Iran, lakini kwa upande mwingine imekubali au imeonyesha kwamba ina msimamo wa kuendelea kuruhusu Urusi iwe na sauti na ushawishi wake watokea huko nyuma ndani ya Syria. Na ndio maana tukashuhudia kabla safari yake ya Marekani mwezi uliopita Oktoba, alitangulia kwanza kufanya safari ya Urusi na akafanya mazungumzo na Rais Putin na kuahidi kwamba atairuhusu endelee Urusi kuweka vituo vyake muhimu vya kijeshi vya Khmeimim na Tartus vilivyoko katika maeneo ya bandari ya Syria. Sasa suala la msingi ni kwamba tunapozungumzia kundi la Wakurdi wa SDF ambao tunajua kwamba wao kimsingi mvutano wao mkubwa na serikali ya sasa ya muda ya Syria ni suala la wao kuingizwa katika jeshi au vikosi vya ulinzi vya Syria, wakati vikosi hivi ambavyo vimechangia sana kama ulivyoashiria wewe mwenyewe katika vita vya Marekani kupambana na kundi la IS vilisaidia sana kuvishinda au katika mapigano hayo, na eneo ambalo vimeweza kudhibiti katika upande wa kaskazini mashariki mwa Syria ni matunda ya mapambano yao katika kipindi hicho. Sasa hivi vikosi vya Wakurdi ambao wakati huo huo kuna utata wa kwamba serikali ya Uturuki inaviangalia vikosi hivi kama ni tawi la kundi la kigaidi la PKK, lakini wakati huo huo vikosi hivi ni washirika na waitifaki muhimu sana wa Marekani katika eneo hilo, na Marekani yenyewe inavyoonekana haiko tayari moja kwa moja kuondoka katika eneo hilo la kaskazini mashariki mwa Syria ambako hadi sasa ingali na askari wake wapatao 1,000 katika eneo hilo. Kwa hivyo hapa kuna hali nzima ya mvutano kuona kwamba ni kwa kiwango gani vikosi hivi vya Wakurdi vitakuwa tayari kuridhia kujumuishwa katika vikosi vya ulinzi vya Syria badala ya kubakia kuwa na yale yanayoita mamlaka yake ya ndani katika eneo hilo, na wakati huo huo vikosi hivi kuweza kukubalika kuwa ni sehemu ya washirika wa serikali ya Syria ili kushirikiana na Marekani ambayo ni waitifaki wake katika vita hivyo dhidi ya ugaidi. Ingawa wachambuzi wengi wanasema kwamba hapa nako kuna suala zima la mvutano, kadiri ambavyo serikali ya Rais Trump itakavyokuwa na ukuruba zaidi wa kushirikiana na serikali ya Syria, na wakati ambapo serikali ya Syria sasa inataka ividhibiti vikosi vya Kurdi, ndivyo Ambavyo huenda serikali ya Marekani italazimika kuviacha mkono vikosi hivyo. Kwa hivyo suala hili zima la kwa kweli vita dhidi ya makundi ya kigaidi katika Mashariki ya Kati, ambayo kimsingi hasa ndicho kisingizio ambacho Marekani imekuwa ikivitumia kwa muda mwingi kwa ajili ya kuingilia kijeshi masuala ya eneo hili, pengine tunaweza tukasema labda ndiyo mlango wa nyuma ambao Rais Trump anataka kuutumia katika upande mmoja kusema kwamba yeye hataki tena Marekani ijitumbukize katika vita vya kuvamia ardhi za nchi nyingine, lakini anapoliibua suala hili la kuanzisha vita dhidi ya makundi ya kigaidi ni kwamba unahisi ni hatua nyingine tena ambayo inataka kulenga kujiingiza na kujikita tena kijeshi Marekani katika eneo hili la Mashariki ya Kati. Syria yenyewe kwa mujibu wa maelezo ambayo ametoa yeye mwenyewe Rais Ahmad Shara kwamba nchi yake imeanza kuwa na mazungumzo na Israel au imekuwa na mawasiliano na Israel, lakini ana msimamo wake wa msingi wa kwamba ili kuweza kufikiria suala la kuwa na uhusiano wa kijeshi na kiusalama na Israel na pengine hata kufikia hiyo hatua ya kuanzisha uhusiano rasmi na Israel kama yalivyofanya mataifa mengine ya Kiarabu, ni lazima kwanza Israel iondoke katika maeneo ya Syria inayoyakalia kwa mabavu, na si haya tu ambayo imeyavamia tokea mwezi Disemba mwaka uliopita, tokea ulipoangushwa utawala Bashar al-Assad ya upande wa kusini na kukaribia hata katika mji mkuu Damascus, lakini yale maeneo ya msingi zaidi ya miinuko ya Golan ambayo Israel imekuwa ikiakalia tokea katika vita vilivyopita. Sasa hapa ndipo ambapo penye tatizo la kusema kwamba ni kwa kiwango gani suala la suluhu na maelewano baina ya Syria na Israel linaweza likafanikiwa, kwa sababu tajriba inaonyesha au uzoefu unaonyesha kwamba Israel haiko tayari kirahisi kuondoka katika maeneo inayoyakalia kwa mabavu katika nchi nyingine ikiwa nchi hiyo itakuwa ina uwezo na nguvu za kijeshi.